Unaanzia nchini Tanzania ambako hatua ya serikali ya Tanzania ya kuziondoa jamii za Wamasai kwenye eneo lenye mzozo la Loliondo kaskazini mwa nchi hiyo limeendelea kuibua hisia kali hata katika taifa jirani la Kenya. Baadhi ya viongozi wa Narok nchini Kenya wamelaani vikali madai ya kujeruhiwa na kujaribu kutimuliwa kwa nguvu kwa Wamasai kutoka eneo hilo. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa shirika la kimataifa la uokozi na taasisi ya Oakland, hali ya wasiwasi iliibuka Jumatano baada ya polisi kuongoza juhudi za kuondoa Wamasai kwa nguvu. Kumekuwa na picha kwenye mitandao na video zikionyesha jinsi watu walivyojeruhiwa kwa risasi kwenye kisa hicho ambacho kimeibua malalamiko nje ya mipaka ya Tanzania. Mbunge wa Narok Kaskazini nchini Kenya, Moitalel Ole Kenta, amedai hayo yanafanyika kwa sababu serikali ya Tanzania imetoa leseni ya kuwinda kwa kampuni binafsi ya Otelo kutoka Falme za Kiarabu.
It's unfortunate the community that has protected that wildlife for centuries, that has made
Inasikitisha sana kuwa jamii ambayo imekuwa ikilinda hifadhi ya wanyamapori kwa karne nyingi sasa inaadhibiwa.
the World Heritage that the Ngorongoro Crater Conservation Area to end and resolve this matter.
Natoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati na kutafuta suluhisho.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania imekanusha madai ya kutimuliwa kwa Wamasai kwa fujo, ikisema kuwa hakuna mtu yeyote aliyeondolewa kwenye hifadhi hiyo. Ilikuwa inalenga kuwaondoa wakazi kwenye hifadhi hiyo kwa lengo la kubadilisha hadhi yake na kuhifadhi wanyamapori. Mwaka 2021, Rais Samia Suluhu alisema kuwa mipango ya kuwaondoa watu kwenye hifadhi hiyo ilitokana na kuongezeka kwa idadi yao, hivyo kubinya ongezeko la wanyamapori. Lydia Ntimama ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kike katika jimbo la Narok.
Ile uchungu tunapitia tukiwa Wamasai, watoto wetu wanapigwa risasi, wazee wetu wanapigwa risasi, vijana wetu wanaumia. President Suluhu, ile roho ya mama, tulifurahi sana tukisikia mama ndiye amekuwa president. Ni uchungu sana kuona president mama anaumiza watu. Tunafurahi tukiona uongozi wa mama, lakini jamani, unatu let down President Suluhu. Kama mama, uchungu ni mingi.
Serikali ya Tanzania ilikuwa inapanga kuwahamisha wenyeji hao kwenye shamba la ekari 162,000 lililoko katika wilaya ya Handeni. Wakili Martin Ole Kamwaro ametoa hakikisho kuwa watazingatia taratibu za kisheria kwa watu walioathiriwa.
Naambia dunia watushunge hata na sisi kama indigenous people, kama watu ambayo walitawaliwa na ukoloni, maana hii ni ile tunaita ukoloni mamboleo, ndio wanataka kuleta tena, na hatutadhaliwa kwa wakati huu kama Wamasai Tanzania na Kenya.
Mwaka 2018 Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki iliagiza Tanzania kutowatimua Wamasai ama kuwadhulumu watu waliokuwa wanaishi karibu na hifadhi hiyo ambao ni turathi ya ulimwengu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Serikali ya Tanzania ilitia saini makubaliano ya awali ya mkataba wa ujenzi wa kituo cha kusindika gesi kusini mwa nchi hiyo, mradi ambao unatajwa kuwa turufu muhimu kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa hilo. Makubaliano hayo na kampuni kubwa mbili za Equinor na Shell yanafungua njia ya kupatikana mkataba kamili miezi kadhaa inayokuja. Kuhusu iwapo kuna matumaini ya faida za kiuchumi kwa mradi huu, nimezungumza na Dr. Leni Kasoga, mtaalamu wa uchumi na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hiyo mkataba umekuwa unajadiliwa kwa kipindi, na kwa sasa hivi ni vigumu mimi kuweza kusema kwa uhakika kwamba utalilinda taifa kwa kiasi gani, kwa sababu mikataba mingi wanaokuwa wanaweka sahihi wanaziangalia zaidi nafsi zao kuliko maslahi ya kitaifa. Sasa tunakuwa hatuna uhakika kwamba kama kweli tuna gesi na gesi ni nyingi kiasi hicho, gesi ingekuwa inauzwa kwa watu wa kawaida kwa bei nafuu, kusudi hata watu wa kijijini waache kutumia kuni watumie gesi. Lakini hiyo ni mikataba tu ambayo inawekwa kwenye makaratasi, wanasiasa wanakaa, inakuwa ni sherehe, inakuwa ni photo opportunity, lakini hamna kinachomfikia mwananchi wa kawaida.
Kwa hiyo unachotilia wasiwasi hasa ni kitu gani? Kwamba unadhani faida hazitorudi kwa wananchi wa kawaida?
Wasiwasi mkubwa upo katika
Maanake kwa mfano waziri anasema huu ni mradi utakaogharimu karibu trilioni 70 za Tanzania. Anasema sio tu utasaidia usindikaji wa gesi kusafirisha nje, lakini utapunguza gharama vile vile za gesi inayotumika kupikia, ambayo kimsingi ni lazima kwanza isindikwe kabla haijasafirishwa kwenda kwa watumiaji wa kawaida.
sawa sawa, na ndio sababu mpaka sasa hivi ninachohoji mimi kama mchumi, mpaka sasa hivi tangu gesi igunduliwe hapa Tanzania haimfikii mwananchi wa kawaida. Manake hali halisi ya Tanzania inasikitisha, kwa maana kwamba Maneno yanayosemwa yanakuwa ni matamu sana, lakini reality sahihi wa hali halisi kwa mwananchi wa kawaida hanufaiki na rasilimali za nchi hii.
Kwa hiyo wasiwasi wako mkubwa Dokta, ni kwenye aina ya mikataba na makubaliano inayoingiwa ndio yanakupa mashaka.
Lakini kwa sababu wana kabisa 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 kwamba mpaka sasa hivi hakuna mkataba ambao unamnufaisha mwananchi wa kawaida, kwamba sasa hivi kama ingekuwa kweli gesi ipo, hakuna anayekataa kwamba gesi ipo, hakuna anayekataa kwamba ni nchi ya kigeni inayowekeza. Lakini angalia katika hizi nchi ya Kiarabu ambazo zina mafuta, kuna tofauti kati ya nchi ya Kiarabu na Nigeria. Nigeria mafuta yanatoka yanakwenda nje, wananchi hata wanaoishi kwenye ile sehemu mafuta yanapochimbwa hawanufaiki chochote.
Serikali inasema hichi kilichofikiwa sasa ni makubaliano ya awali na kutakuwa na majadiliano kuhusu sasa mkataba rasmi wa kuchimba na kusindika gesi kwenye hicho kiwanda kitakachojengwa. Una ushauri gani? Serikali izingatie nini katika meza ya mazungumzo kuelekea kufikia mkataba kamili?
Ushauri wangu ni kwamba wafuate yale maelekezo yaliyokuwa yameachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba mwananchi wa kawaida anapasa kunufaika na hizi rasilimali. Hawa vijana ambao wamepata dhamana, ambao ndio mawaziri, wengine tumewafundisha shuleni, chuoni tunawajua, wawe wa kweli.
Ni Dr. Leni Kasoga, mtaalamu wa uchumi na mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Tugeukie sasa mzozo wa Ukraine. Jeshi la Ukraine limesema hii leo kuwa wanajeshi wake wamefurushwa katika mji wa Severodonetsk ambao kwa wiki kadhaa umekuwa kitovu cha mashambulizi makali ya Urusi ya kudhibiti eneo la mkoa wa mashariki wa Donbas. Nalo shirika la kimataifa la Amnesty International limeshutumu Urusi kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Silvia Mwehozi na mkusanyiko yote yanayoendelea kuhusu mzozo huo.
Vikosi vya Urusi vilishambulia kwa mizinga eneo la katikati mwa jiji la Sievierodonetsk na kuwafurusha wanajeshi wa Ukraini waliokuwa wamesalia. Taarifa ya jeshi la Ukraini imesema licha ya hali hiyo, mapigano makali yameendelea kote katika mji huo na kwamba Ukraini bado inadhibiti karibu robo tatu ya mji wote. Saa chache kabla, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema kimsingi kila mita inapiganiwa katika mji huo muhimu wa kiviwanda ambako kamanda wa juu wa kijeshi alisema ardhi imejaa damu. Katika hotuba yake kwa njia ya video, Zelensky pia ameishutumu Urusi kwa kukishambulia kiwanda cha kemikali cha Azot katika mji huo ambako mamia ya raia wanaripotiwa kujificha. Lakini kiongozi wa jimbo la Luhanski ambalo linaungwa mkono na Urusi, Leonid Pasechnik, aliwatupia lawama wanajeshi wa Ukraini kuwa ndio wanafanya mashambulizi kutokea ndani ya kiwanda hicho.
Severodonetsk haijakombolewa kikamilifu kwa 100%. Wanajeshi wa Ukraine washiriki.